Ndugu zangu, maisha yanatembea katika maumbo. Mtu akikutamkia neno lile ni umbo kamili. Sasa angalia, akitamka hizo hipsi zako, unafaa kuwa demu wangu. Wewe unakemea kwa jina la Yesu. Kemea, lakini mfumo wa maisha ulivyo huko hivi, mtu akisema neno linaenda kufuata maumbo, linaenda kutengeneza mtu kamili wa hivyo, halafu inakufuata inaingia kwako. Siku hizi anapinua matako, unaona tu wewe unasikia tu kama mzazi unanyamaza tu. Hey, bibi mtu mzima anasema mume wangu wewe. Yaani wewe mbibi una miaka 70 unataniana na mwanangu eti ni mume wako. Nikikusikia tunamalizana hapo hapo. Kama mume wako alikufa kashakufa, huyu mwanangu hawezi kuoa mzee. Wewe ni mjukuu wako tu, sio mumeo. Yale maneno unaendelea unaendelea, kesho kutu unaona lile neno limetengeneza maisha, mwisho imekuwa umbo. Baada ya hapo yule mtoto anaingia kwa mshangazi. Mlikuwa unaona yanatamkwa ni kawaida. Uhai unatembea katika maumbo. Hamjanielewa? Msichana kabla hujamweka kwenye fikira zako angekuwa ndani yako, huwa sio mzuri hata kidogo. Simseme ukweli?
Ni kweli, ndio.
Lakini siku kibadili mawazo ukasema hey, yani haka kwa kweli, yani tayari akili yako inabaha, unaanza kwa nini? Umetengeneza umbo tofauti na lililokuwa nalo mapema. Kinachowaangusha mapastors wengi huko maofisini ni kutengeneza maumbo. Anakosana na mke wake kule. Unajua tunapokuombea, nikikuombea wewe lile jaribu lako, kama wewe ni mwanamke na kuombea, nikimaliza huwa haliji kwangu, linaenda kwa mke wangu. Kwa hiyo maana naweza kumaliza kushughulikia roho yako ikakimbia kwa mke wangu. Nakuta ile roho niliyotoa kwako yuko kwa mke wangu, kama hayuko vizuri. Amekomaa kule sasa. Tunakuja tunakutana hapa, wewe unakuwa faraja yangu na mimi nakuwa faraja yako. Tunafarijiana kwa maneno haya. Sasa lazima kama pasta ujue huyu anayekuja ni mwanangu, huyu anayekuja ni mwanangu, huyu anayekuja ni mwanangu. Akianza tu kuwa mshirika wako, siku moja kutatokea matatizo. Usidanganywe eti ndoa za wachungaji hazina majanga. Yapo. Yapo majanga. Kwa sababu kiigusa roho yoyote lazima ikimbilie kwenye familia yako. Ikadabe mtoto au ikadabe nani? Muulize mzee Eli kilichomtokea. Alikuwa anapenda kutoa mizimu sana ya watu wanaofanya ngono. Watoto wake walijikuta wanafanyia mpaka kanisani. Roho unayoitoa usipoiambia iende wapi, inarudi kwenye chanzo cha yule aliyeitoa. Waombaji wengi mnaomba, mnaharibikiwa maisha kwa sababu mnaomba vibaya. Unamwambia pepo toka. Nani aliwahi kuona pepo? Jibu ni kwamba hakuna aliyewahi kuliona. Pepo ni mtu tu. Imetengeneza umbo kwenye akili yake, ukimfungua vizuri utaona pepo. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo maisha yanahitaji kuyajua katika mfumo wa namba. Cha kwanza tumesema ni uhai, na huo uhai unatembea katika maumbo. Hivi wote tulivyo tumeumbwa na Mungu, lakini kila mmoja ana namna yake ya sura. Vile tunavyotofautiana sura ndivyo tunavyotofautiana na roho. Vile tunavyotofautiana. Siku moja nilifundisha hapa kuhusu sura fupi na sura ndefu, mnakumbuka?
Ndio, tunakumbuka.
Sasa mtu haelewi kwa nini mimi Mungu ameniumba na sura ndefu, kwa nini kanipa sura fupi? Maana wana majanga yao na mazuri yao, hao wenye sura fupi wana mazuri yao na majanga yao, wenye sura fupi, sura ndefu pia. Sasa ujielewe, mimi na sura ndefu, kumbe haya majanga yapo. Unajiepusha pale ili uishi vizuri. Kwa hiyo maisha ni uhai, na uhai huo unatakiwa uhamie ndani ya kila kitu unachokigusa. Huo uhai ambao unakuwa nao wewe unatakiwa uguse kila kitu ambacho kinakuhusu wewe. Na ukianza kugusa vitu vikapokea uhai, unaanza kuona mabadiliko. Usipoona mabadiliko, bado vitu vyako na wewe mwenyewe mumekufa.
Kanisa moja katika Ufunuo liliambiwa una jina la kuwa hai lakini umekufa. Ila kilichokuwa kimeliua ni upendo tu, kwamba hawana upendo, wameupoteza upendo wa kwanza. Ukikosana na mimi, hata kama niliwahi kukufanyia jambo zuri kiasi gani, siwezi kupendeza machoni pako. Lazima nitakuwa na sura fulani ambayo inakukera. Lakini wakati unapokufanyia vizuri na unajisikia vizuri, unaniona, yani mpaka unamuonea wivu yule mama, ila yule mama si alibahatishaje kupata mume wa hivyo. Ungeelewa majanga alionayo. Hata usingesema ningetamani kuwa wa hivyo. Kuna siku zingine analala sebuleni, niko nafundisha na anakuja kiroho safi kabisa saa 9 au saa 10 kulala. Si umeelewa? Maana sina kule nyumbani, sina chumba cha kukaa nifundishe. Hapa ofisini nina ofisi, sina mahali pa kufundishia. Kwa hiyo ninafanya kila kitu katika namna ya kulazimisha ili nitimize lile kusudi. Sina mazingira rafiki kwa vitu vile ninavyofanya. Pale nyumbani nitakiwa niwe na chumba rasmi cha kwangu tu ambacho hakiingiliani na mtu. Lakini sasa nafanyia chumbani kwangu. Akija akalala akajisahau mimi nafundisha, kaanza kukoroma. Watu wanasema mchungaji anafundisha huko anakoroma. Mbona anafundisha mke wake mwenyewe anakoroma? Kwa sasa na yeye kwa sababu yuko darasani, wakati mwingine na yeye inabidi aende sebuleni, awe mwanafunzi kule na mimi niwe huku. Maisha hayo sio mepesi. Huenda wewe unapigwa hata busu. Sisi busu hamna kabisa kwetu sisi pale. Hatujuagi mambo ya busu sisi. Ukikosea tunamalizana hapo hapo. Yaani hakuna vya kesho. Yaani tunaishi namna ambavyo ni rahisi sana. Kwa sababu mimi sitaki kufa na pressure. Ukinikosea hapo hapo. Sitaki yangu moyoni sije. Maana nishaelewa nyota yangu inatunza vitu ndani. Kwa hiyo usalama wangu ni kuhakikisha kila kinachoingia na kidairuti kukitoa haraka. Ndio maana sikosanagi na mtu yeyote. Uwe mshirika, uwe umenitukana, umefanya, tukikutana. Kwanza nikiangalia nikagundua maarifa yako ni madogo sana, naamua kukupenda tu. Yaani ndio inakuwa tiba yangu kwako, nakupenda tu. Alafu nikikupenda unaona aibu mwenyewe. Si umeelewa? Sasa maisha, unataka kufanikiwa, lazima uelewe uhai ulio nao unakuwa nao katika jina la Yesu Kristo. Na jina la Yesu Kristo halina maana ndilo linalokupa uhai, lakini lenyewe ndiyo sosi ya uhai. Hujaelewa? Kristo ni mafuta. Kristo maana yake mpakwa mafuta, mtu aliyetengwa kwa kazi maalum. Wewe ukiitwa Mkristo, maana yake sio mshirika wa kanisa la Winners. Wewe ni mshirika wa tabia ya uungu wa Kristo ndani yako. Kwa kama aliangalia watu akaongea nao wakapona, inatakiwa ukiongea na watu wapone. Uwe mshirika wa tabia ya uungu. Ukiigusa biashara inabadilika, inakuwa vizuri. Neno hili nalirudia mara nyingi mara nyingi. Nimekutana na wamama mpaka ameshafunga mizigo, anasema mimi ndio imenishinda. Halafu akajidanganya kunisikiliza dakika 15, hata kama alikuwa ameshakatwa kisu kidogo, anasahau kwamba kuna kisu kimepita shingoni kwake, anarudi kukaa. Wababa walioko hapa, shukuruni sana wake zenu kuwepo. Wahimizeni wampende mchungaji wao. Kuna vitu vingi tunavisofu kule hamuvielewi. Kuna wengine mlishaachwaga muda mrefu lakini hamjui. Lakini alikurudia bila wewe kujua. Wamama mlioko hapa hamuelewi. Kuna wababa wametengenezwa kule lakini walikuwa wameshaamua wapange chumba wawapisheni. Sasa inaweza isiwe hapa, lakini ndiyo mfumo wa dunia ulipofika.